Ukiongea hivyo, kakangu akijua kama mimi nina mimba atafanya nini?
Sasa kakako kwani yeye nani? Kakako yeye nani? Sikiliza nikwambie.
Mbona unakuwa na roho ngumu hivyo wewe?
Nisikilize nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho.
Sawa, unakataa mimba, basi naomba hela nikatoe mimba.
Yeah. Unasema nini? Ukatoe mimba?
Ndiyo, ndiyo.
Unajisikia unachokiongea? Yaani mimi nikatwekatwe na nani ya miwa kule, nilime mamiwa yale niuze, nije nikupe wewe hela ukafanye mambo yako ambayo ya kipuzipuzi. Ukaue kiumbe.
Sasa sitaki.
Nisikilize. Kwenu ni kwa kishua pale. Sawa, geti kali. Nadhani unaweza mkajiongeza, mkahudumia hiyo mimba, mwisho wa siku mtoto akazaliwa vizuri. Sio kutoa mimba, mimi hela sina. Naomba upotee. Toka nyumbani kwangu. Toka! Toka!
Kwa inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Naona ile
Oya mwanangu, sikia sasa. Mimi nimekuja na idea moja tu hapa.
acha.
Kuna kitu mimi nataka tukifanye, afu mimi naamini mwanangu hicho kitu kitatupeleka si mjini. Hebu tulia kwanza nikuone.
Sikia.
Ah, faza yupo.
Pangiaje haya mambo bwana.
Da. Sema bado poa mwanangu, hakuna kilichoharibika. Njoo tu stand hapo. Oya, sikia nikwambie kitu mwanangu. Mimi sasa hivi hapo unavyoniona nina bonge la idea.
Au sio?
Yaani mimi nakwambia Justini mwanangu, huu mwaka lazima mjini si tuende.
Kubali.
Sikia dude hili hapa.
Kubali bwana.
Yaani sisi mjini lazima tuende mwanangu.
Kubali.
Sikia nikupe dude hili hapa. Jay Fati ona tulishe kwambie ukatuona wote mazuzu, ukajiona jemedali na viwe vyote mifuzu, ulitesa familia watoto kutwa nalia, angalia jumba bovu sasa limekuangukia, uliokuwa nao leo hawapo tena na uliowathamini ona wamesha kutema. Muombe Mungu wetu daima yeye usamee, muombe msamaha watu maisha ende. Oya, unalionaje kwanza hilo dudu?
Oe. Poa, nimekubali mwanangu.
Mimi mjini siendi.
Sema nini, andika mwanangu.
Fresh.
Kubali. Sasa sikia, nakupa hiyo.
Baridi. Nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu.
Kipato chako kidogo wedili kwanza na hilo. Unashindia muogo kisa umeombwa salio. Masela ache zopiko kwa wazazi ni kilio. Maisha yaweza go tafuta kwako mwenzio. Naionaje hiyo mwanangu?
Hebu rudia kwa faida yangu, rudia, rudia mara mwisho.
Au sio?
Hebu rudia tena.
Nakupata. Kipato chako kidogo wedili kwanza na hilo. Unashindia muogo kisa umeombwa salio. Masela ache zopigo kwa wazazi ni kilio. Maisha yaweza go tafuta kwako mwenzio. Au sio?
Oya.
Mdogo mdogo.
Yani ndo amekuandikia hiyo nyimbo mwanangu.
Hapana bwana.
Sema nini? Mimi nachoamini mjini tunaenda.
Au sio?
Hakuna linaloshindikana chini ya jua.
Au sio? Napita.
Sikia. Sikia. Yani hilo ngoma ukiingia studio ukarekodi. Wallahi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu hivi. Mjini tunaenda.
Nakubali mwanangu, nakubali.
Alafu si unajua ukitoka wewe nimetoka mimi. Yaani wewe ukitoka nimetoka mimi.
Nakubali mwanangu. Sema mshua.
Ah, ila sema kwanza wako ndo changamoto. Yaani baba ndio changamoto.
Mshua mwanangu, mshua. Mtuma ananibana, si unaelewa maisha kweli. Nakubali.
Na jina lako lile la usanii nani unajiitaga? Black Skin.
Au sio?
Ah, sema nini? Hapa kilichobaki hapa. Nataka kutoka hapa hivi. Tuende hata baadaye baadaye jioni, lakini uje pale nyumbani tuje tuandike andike baadhi ya mistari michache tu. Alafu ikifika muda fulani hivi tunaanza kuifanyia mazoezi, unaimba unaimba, unajua kubunibuni mziki na kuimba hapo hapo. Mwisho siku unajikuta umesahau jumla.
Poa, haina noma.
Basi wewe fresh mwanangu, ngoja mimi Sijui niende, sijui nirudi nyumbani, sijui.
Au twende wote hivi tukaandike na nili. Tukafanye yetu mara.
Ah, kwa hiyo twenzetu tukafanye fanye tizi la kuimba nini nini. Ah, Jifati.
Nakubali mwanangu.
Mimi nakukubali sana mwanangu, ila sema tu faza ndio changamoto.
Sasa mwanangu.
Ah, si sema nini? Pamoja na hayo, tuondoke zetu. Ah, Leila. Vipi mdogo wangu? Unyama. Ah, easy, easy, easy. Hapo. Vipi lakini?
Poa.
Fresh mdogo wangu.
Kabisa.
Da.
Naenda huko bustanini.
Naenda bustanini eh? Oya. Simba si hayupo leo. Kaenda zake bustanini. Sasa sikilizeni. Huu uwanja wa kwetu leo tunatamba tunavyotaka. Sikia sasa. Kabla kupiga bato, ngoja niende mali watu. Alafu nikirudi tunapiga voko. Unaionaje hiyo dogo? Mimi nitakuja kuwa msanii kaka yako baadaye.
Unajua wewe Leila ni mwanamke mzuri sana.
Achana na hayo mambo.
Leila, ni ujinga gani unafanya huu hapo? Mbona unashindwa kujitambua mdogo wangu? We bado mtoto mdogo, unafanyaje uchafu kabisa tena nyumbani? Hivi unataka mimi niongee mpaka kichwa kipasuke? Wewe juzi tu tukio limetoka kutokea hapo, umesababisha brother watu wamepigwa hapo kwa ajili yao wanaume wako huko. Lakini bado haitoshi, umekuja umezimia pale kwa ajili unakimbizwa na kaka kwa ajili ya kusumbua wanaume huko mtaani. Hivi ina maana kwamba yani hivi wewe mtoto unataka tuongeze mpaka tufanyaje? Hivi mwanangu, unachokifanya unaona kipo sahihi kabisa? Mwanangu ni mdogo wako, yaani mimi mdogo wangu ni mdogo wako na wewe pia. Wewe mwanangu nisikilize wewe. Sio kisa sio yani sio kisa kwenu wewe akishua unakuja kunivimbia mpaka nyumbani kwetu. Vipi kama angekuwepo kaka hapo? Ili tukio angeliona nadhani angekuacha salama. Hebu angalia na saiti za kufanya vitu kama hivi vya kijinga. Na wewe naongea na wewe. Hebu achana na kufua, nisikilize ninachokiongea hapa. Ina maana kwamba mimi ni mpumbavu au? Unafanya ujinga gani hapa? Oya Jaifat, mbona mimi nakuheshimu tu mwanangu? Mdogo wangu mimi si mdogo wako na wewe. Sasa unafanya yani unanileteaje ustaa mpaka kwenye maisha ya kweli haya? Vipi kama kaka yake angekuwepo hapa, unadhani kitu gani kingetokea hapa? Si angekuumiza yule jamaa? Oya nisikilize, kama urafiki wenyewe ndio tunaoendesha hivi. Oya, bora utemane na mimi. Wewe fanya mziki wako kivyako na mimi nifanye mambo yangu kivyangu. Alafu kama vipi tembea, sitaki nikuone kwetu tena. Oya nenda, sitaki mambo mengi. Nenda kwenu bwana. Mimi nimefanya makosa kuja kukutoa kwenu. Eh bwana nenda basi, mbona hutaki kunisikia? Ondoka bwana. Unaletea mimi ustaa mpaka kwenye maisha ya kweli. Wewe vipi babu? Sasa nisikilize. Anavyorudi tu kaka kutoka bustanini, lazima nije nimwambie ujinga ambao unataka kuufanya hapa nyumbani. Mbona unashindwa kujiheshimu mdogo wangu? Unataka niongelee nini ndio uweze kunisikia? Yaani akija tu kaka lazima nitamwambia uchafu unaofanya hapa nyumbani. Wewe unajua kabisa kwa Jaifat mimi ni rafiki yangu.
Kwa hiyo ina maana kwamba hichi mlichotaka kukifanya hapa mmeshaanza kufanya muda, sio leo, si ndio? Si ndio maana yako? Tuongee mpaka tuongelee vichwa vipasuke.
Sio mimi. Yeye ndo
Wewe ni mshenzi, yeye ndo alikuvuta. Kwa nini ulisapoti kitendo chake? Ongea, una mdomo, usinitikisia kichwa, nitakuja nikupige unipe kesi wewe mtoto wewe. Toka hapa, sitaki nikuone. Hebu toka, nenda ndani huko. Nenda ndani, unaenda wapi? Rudi hapa. Baf, nenda ndani huko. Mbafu sana. Kimbia ndani. Nakuja unaletea ujinga mimi. Hivi wewe tuongee mpaka tufanyaje wewe mtoto, mbona hutaki kutusikia? Yaani unajiona umekuwa kwenye hii dunia kuliko hata sisi kaka zako. Na vipi hivi vipi kama BODY ZONKA angekuwepo hapo? Hili swala angeliona kaka, unadhani ilikuwa swala zuri au? Watu unataka waongee mpaka waongelee nini ndio uweze kuja kuwasikia wewe mtoto? Kila siku unapigwa hapa na kakako. Yaani wewe kilichobaki sasa hivi utakuja kujizolea magonjwa yani yasiyekuwa na idadi. Mtoto mdogo unakaza kufanya fanya umalaya. Alafu unafanya umalaya mpaka nyumbani. Sasa nisikilize. Mimi yani kwenye hili siwezi nikakaa kimya, lazima nije nimwambie BODY ZONKA bana. Nimeshachoka. Jaifat naye mtu mzima ovyo anashindwa kujitambua. Yaani mdogo wangu mimi anakuja kumfanyia ukatili mpaka nyumbani. Na maisha gani? Unasababisha vijana watu waje, yani waje wakati hata miguu na kati kakako mwenyewe ana roho kama ya simba ile.
Mimi nataka kuondoka. Muda umeisha.
Ah, baby. Unaondokaje kirahisi hivyo alafu mapema wewe?
Lakini muda umeisha saa 4 hii sasa hivi, alafu ni mwanafunzi unajua, nataka niwahi nyumbani.
Sasa wewe unaangalia muda wa kazi gani na wewe? Umekuja kwa sababu ya muda, umekuja kwa sababu ya
Lakini babe, nimekuja muda na umesema nitakuja kukuona tu. Mpaka sasa hivi
Kwa hiyo
nataka niruhusu niondoke.
Sikilize sasa. Takiwa uniage ndio uondoke. Unaondokaje kirahisi hivyo?
Lakini si nimekuaga baby, uko vipi?
Bado hujaniaga. Yaani kuniaga hujaniaga bado.
Nikumbatie.
Kwa hiyo kwani wewe mgeni na mambo haya?
Baby, umesema nikuage, si nikukumbatie niondoke?
Acha mambo yako bwana. Humu ndani sikilize. Hajawahi kuondoka mwanamke. Eh? Alafu